Na tafsiri yake katika lugha ya maumbo na lugha ya roho. Ubatizo na tafsiri yake katika lugha ya maumbo na lugha ya roho. Tunaendelea tena na ujumbe huo mpaka tutakapomaliza. Ubatizo na tafsiri yake katika lugha ya maumbo na katika lugha ya roho. Ilieleza kielelezo cha ubatizo ni Yesu Kristo mwenyewe. Na Bwana Yesu wakati anatoka kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji pale katika mto Yordan, maandiko yanasema baada ya kubatizwa kwake, wakati anapanda, alipofika nchi kavu, mbingu zikafunuka, Roho wa Mungu akashuka juu yake. Na niliwaambia Yesu ulikuwa ni kielelezo cha kanisa. Alichokuwa anafanya Bwana Yesu ni kuonyesha kielelezo kwamba kila atakayeliamini neno la Yesu ni lazima akabatizwe, na akisha kubatizwa ni lazima Roho wa Mungu ashuke juu ya hilo umbile. Na niliwaambia hashuki kwenye umbile, bali anashuka juu ya lile neno uliloliamini. Na hii ndio tofauti iliyopo leo katika ulimwengu tulio nao. Na ndio maana unaona tuliona pasipo shaka yote, niliwaambia wakati ule wa mitume walipofika baadhi ya maeneo, mfano tuliona kwenye ile kanisa la Samaria. Samaria ilipolipokea lile neno la Yesu, kanisa liloko Yerusalemu ikabidi wamtume Petro na Yohana. Walipofika wakawakuta watu wamebatizwa kwa jina la Yesu. Lakini tukio mojawapo muhimu alikutendeka lilikuwa la Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipotoka kubatizwa alionyesha kielelezo cha kanisa kwamba ni lazima Roho wa Mungu ashuke juu ya huo mwili ili huyo Roho apate kuliongoza ile kanisa au kuongoza huyo mtu mpaka wakati wa siku za mwisho au mpaka wakati wa siku zake zitakapomalizika hapa ulimwenguni. Lazima tukio la kuja kwa Roho juu ya, na Roho haji kwenye huo mwili, anafuata lile neno ulioliamini. Na ndio maana nikamwambia muunganiko pekee kati ya Mungu na mtu ni neno. Ni neno la Mungu basi, hakuna kitu kingine. Neno ni wazo la Mungu ambalo alilifanya kuwa ndio mkusanyo wa wateule wake kutengeneza ule mraba ili kumthibitisha Mungu kuwa ndiye Mungu mkuu, au Mungu pamoja na watu, au Mungu pamoja nasi. Kwa neno ni wazo la Mungu ambalo Mungu aliamua kuliachilia kwa kanisa. Na kwa njia hilo neno ndio linakuleta kwake. Huwezi kumfuata Yesu isipokuwa Yesu ameleta neno. Na ndio maana niliwaambia Biblia inasema Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake huja kwa kusikia, na usikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Ni lazima neno la Bwana lije kwako, alafu likuvute wewe uweze kusogea kwa Bwana. Nanipata vizuri wateule? Kwa niliwaeleza Yesu alipobatizwa alipanda, alipokuwa nchi kavu mbingu zikafunuka, Roho akashuka, kuonyesha kielelezo cha kanisa. Na mitume walihakikisha kwamba mtu ameamini lile neno, na baada ya kuliamini lile neno akaenda akabatizwa kwa jina la Yesu. Na alipobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, maandiko yanasema mitume walinyoosha mikono yao au waliweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu, kuonyesha kile kielelezo cha Bwana Yesu alichokifanya, kwamba lazima kila anayemwamini Yesu lazima akabatizwe kwa hilo neno aliloliamini. Na ndio maana nikasema huwezi kusema unamwamini Yesu kama hakuna neno la Yesu kwako. Na neno la Bwana sio historia. Neno la Bwana Yesu ni lile linalofunuliwa kwenye kizazi husika. Hilo neno ndio linaweza kukusanya na kukurejesha kwake, sio historia. Umenipata vizuri? Sio historia, ni lile neno la wakati wa Yesu, wakati aliokusudia katika kizazi husika. Hilo neno linapoachiliwa, ukiliamini lile neno, hilo neno litakuokoa siku hiyo. Na hilo neno ndio unapaswa kwenda kubatizwa kwa jina hilo, jina la Yesu Kristo, ili kuleta ule muunganiko kati ya Mungu na mwanadamu, au kati ya Mungu na nani? Na mteule. Umenipata vizuri?
Kwa nilieleza hiki kitu kwamba ni lazima ili tukio lifanyike. Na ndio maana leo imani imetengenezewa kama imani bandia. Yaani hakuna unachokiamini bali unaamini mifumo ya watu, mawazo ya nini? Ya watu. Sasa wazo la mtu haliwezi kukuleta kwa Yesu. Utakwenda kwenye maji lakini itakuwa ni kama mazoea tu kwamba ulienda kwenye maji ukabatizwa. Umeelewa vizuri hapo? Na ukishabatizwa, umeelewa vizuri hapo? Yule roho hawezi kuja. Kwa nini haji? Kwa sababu hakuna neno la Mungu, bali kuna mawazo ya watu. Na Roho Mtakatifu anashuka kwenye neno, kwenye wazo lake mwenyewe, kwenye mpango wake mwenyewe aliopanga. Na niliwaambia Mungu ni roho. Mungu nini? Ni roho. Umenipata wateule? Kwa ni lazima kuwepo na neno la Bwana. Lile neno ukiliamini, lile neno linakuleta. Na ndio maana nikasema ubatizo una mambo makubwa manne. Ni lazima imani kwanza kwa ajili ya ile neno. Na hilo neno la Yesu likija kwa njia ile ya ubatizo, linatoa tangazo katika maumbo kwenda rohoni, tangazo la msamaha wa dhambi. Namba tatu, Roho Mtakatifu atashuka kwako. Namba nne, Roho Mtakatifu atarejesha mamlaka, ishara, sawa eh? Elewa vizuri hapo. Na mwenendo ulio safi wa mteule unatengenezwa na yule Roho. Kwa tutagundua kwamba ishara zinakwenda lakini zinaendana sambamba na matendo ya lile neno lililofunuliwa na Bwana kwako, ambalo lazima likukemee dhambi, lazima likukataze kwenye mambo fulani, ili uweze kurudi katika utaratibu ambao Mungu aliuweka. Kwa nikawaambia kabisa Yesu ulikuwa ndio kielelezo cha kanisa. Na tuliona katika mwendelezo wa ujumbe huu, niliwaambia, sawa eh? Niliwaambia kwamba hata taifa, ubatizo haukuanza kwenye Agano Jipya, bali ubatizo ulianza kutoka kwenye Agano la Kale. Mungu alichora maumbo yake na mafumbo yake kutoka kwenye Agano la Kale. Na niliwaambia Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo na michoro, kutaja siri za roho kutoka kwenye lugha ya maumbo. Na nipata vizuri hapo. Sasa katika ujumbe ule tulioendelea nao huo wa ubatizo, tuliona katika hatua ya mwisho kabisa tulikuja kuona lile jina, sawa eh? Niliwaambia jina Yesu, jina Yesu Kiebrania maana yake ni Yehova Mwokozi. Yehova nini? Yehova Mwokozi. Twende vizuri hapa. Jina Yesu Kiebrania maana yake ni Yehova, Yehova Mwokozi. Yehova nani? Yehova Mwokozi. Na nikamwambia jina Yesu kwa Waebrania linaweza kutajwa pia kama Yoshua. Yoshua likimaanisha Yehova Mwokozi au Yehova Mkombozi au Yehova anayeokoa. Endelea vizuri. Linajulikana kama Yehova Mwokozi au Yehova Mkombozi au Yehova anayeokoa. Au jina Yoshua Kiebrania lina tafsiri nyingine kama Yawe Mwokozi au Yawe Mkombozi au Yawe anaokoa. Na jina Yawe Kiebrania, Yawe maana yake mimi ndimi au mimi ndiye. Sasa tunataka kumuona huyu mimi ndimi na mimi ndiye. Tumchore huyu kwa sababu aliwahi kuonekana kwenye Agano la Kale. Tunataka kumuona pia kwenye Agano Jipya. Huyu ndiye, mimi ndiye au mimi ndimi ni nani? Ili tumpate, ili tupate jawabu, ili niwaletee mkokotoo wa mahesabu ya kibibilia kwamba ubatizo kumbe ulifanyika kwa jina la Yesu kutoka kwenye Agano la Kale, lakini ulifichwa kwa njia ni ya siri za ufalme. Mungu alizificha. Nilipata vizuri. Bwana alizificha, bila shaka alificha. Alificha, alificha. Sasa tunataka tuone mimi ndiye huyu ambaye ni Yawe. Mimi ndiye au mimi ndi. Na nikwambia Yawe maana yake ni Yehova Mwokozi au Yehova Mkombozi au Yehova anayeokoa. Na nipata vizuri hapo. Umeelewa vizuri hapo? Sasa tunataka kuona hizi hesabu namna zilivyo, ili tupate hizi hesabu za kibibilia.
ambayo ni biblical mathematics, hesabu za Biblia, tupate jawabu la jumla katika siri za ufalme. Umenipata vizuri? Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 25 na 26. 25 na 26. Pia unaweza kuanza hiyo Yohana Mtakatifu 4, anza hata na 24 mpaka 26.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Umeona hiyo? Twendeni vizuri hapa. Fungua masikio yako ya rohoni ili upate hizi hesabu. Yesu anamwambia mwanamke, mimi ninayesema nawe, mimi ndiye. Mimi nani? Ndiye. Sasa mimi ndiye Kiebrania ni Yawe. Na Yawe Kiebrania Yoshua. Na Yoshua Kiebrania ni Yesu. Na Yesu Kiebrania Yehova Mwokozi au Yehova Mkombozi. Hivi mnanielewa teule? Narudia tena. Mimi ndiye au mimi ndimi Kiebrania, ukibadilisha kwa lugha ya Kiebrania. Sawa eh? Tafsiri yake ni Yawe. Umeelewa vizuri hapo? Na Yawe Kiebrania ni Yeshua. Na Yeshua Kiebrania ni Yesu. Na Yesu Kiebrania nini? Yehova Mkombozi au Yehova ni Mwokozi au Yehova anayeokoa. Mnanipata wateule? Mnanipata vizuri? Sasa Yesu anamuonyesha yule mwanamke, mimi ndiye. Mimi nani? Ndiye. Mimi ninayesema nawe, mimi ndiye. Sasa tunataka kumuona huyu ndiye, sawa, wa Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 26. Tunataka kumuona huyu anazungumza kwenye Agano Jipya. Tunataka tumchore tumuone kwenye Agano la Kale. Umeelewa vizuri hapo? Umenipata vizuri? Fungueni masikioni ya roho muelewe mambo haya. Umenipata vizuri? Tunataka kumuona huyu wa Yohana Mtakatifu 4, 24, 25 na 26. Mimi ndiye Yawe huyu wa Kiebrania, Yoshua wa Kiebrania, Yesu wa Kiebrania, akimaanisha Yehova nini? Yehova mkombozi au Yehova mwokozi au Yehova anayeokoa. Huyu tunazungumza habari za Yesu. Sasa fungua kitabu cha au chuo cha Nabii Isaya, muone anayezungumza kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25, 26. Ndio yule yule utamuona kwenye Isaya sura ya 44, amini sura ya 43 mstari wa 13. Utamwona huyo hajawahi kubadilika wakati wote. Umenipata vizuri? Utamwona huyo huyo hajabadilika. Hebu muangalie vizuri hapa. Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ya 20 na amini sura ya 43 mstari wa 13.
Naam. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi ninatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia?
Tangu siku ya leo mimi ndiye. Hiyo unanielewa vizuri? Mungu anazungumza na Nabii Isaya, anamwambia waambie Waebrania, sawa eh? Mimi kuanzia sasa mimi ndi, tangu leo mimi ndiye. Mimi nani? Sasa chukua chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13 ujumlisha na Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25, 26. Kwani aliyesema kwenye Agano la Kale Na anayesema kwenye Agano Jipya wanatofautiana? Wateule, mnanielewa vizuri? Kwani wako tofauti? Hatuna kwenye ufalme, hakuna ndiye wawili. Mimi ndiye maanake ni utimilifu wa mambo yote. Mimi ndimi maanake ni kila jambo lilianzishwa na yeye na utimilifu wote umetokana na yeye. Yesu anamwambia mwanamke, mimi ninayesema na wewe, mimi ndiye. Ulitakiwa tuchukue ile mimi ndiye ya Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 24, 25, 26, umpeleke kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13. Utamwona Yesu Mungu Roho. Sawa, anamwambia mwanamke, Mungu ni Roho. Wapasao kumwabudu huyo Mungu wanapaswa kuwa katika roho, katika roho na kweli. Nanipata vizuri hapa? Hapa tunachora huyo Eloi nani? Eloi Israeli, ambaye sasa akabadilika akaitwa nani? Eloi Kristo. Elewa vizuri hapo. Huyu tunazungumza habari za Yesu ili mpate hizi jawabu na hizi hesabu. Kwa mimi ndiye Yesu anazungumza na mwanamke, Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25, 26. Yesu huyo akiwa katika roho. Umeelewa vizuri hapo? Akati anaongea na mwanamke, tukio lake lilikuwa hivi, unachukua Mwanzo 1 mstari wa kwanza, wa pili na watatu, unajumlisha na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, unajumlisha na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Utamwona Mungu ni roho, sawa? Huyo Mungu akafanyika kuwa neno. Neno ni wazo la Mungu, yani Mungu akaamua kuwaza. Alipowaza lile neno likafanyika mwili, alafu roho ikafanya ikakaa ndani ya nini? Ndani ya mwili. Sasa roho imejificha ndani ya mwili, inamwambia mwanamke, mimi nayesema na wewe, mimi nani? Ndiye. Sasa ulitakiwa urudi kwenye Agano la Kale, kwa sababu niliwaambia Agano la Kale Mungu alikuwa katika roho, akawa anachora, anatumia maumbo kuchora siri za ufalme. Sasa hakuna mwanadamu anaweza kupata wokovu kwa njia ya maumbo. Uelewa vizuri hapo? Kwa nini? Maumbo yalitenda dhambi. Adamu aliyevaa umbo alianguka, alivunja sheria ya Mungu. Kwa maumbo yote yakalaaniwa na Bwana. Na nipata vizuri hapo? Kila kitu kililaaniwa, mpaka hii dunia yenyewe tunayoishi yote ililaaniwa na Bwana. Na nipata vizuri hapo? Kila kitu kililaaniwa. Sasa Mungu wakati anatembea na Waebrania alikuwa anaonyesha matokeo ya pale mwanzo. Nini kilitokea? Ndio maana akawapa sheria kama vile Adamu alivyopewa sheria, na kwa jinsi ya sheria Adamu alishindwa kuitekeleza sheria. Waebrania wakashindwa kuitekeleza nini? Sheria. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuokoka kwa njia ya matendo ya sheria. Kwa nini? Mwili huu unaotakiwa kutenda matendo ya sheria ulikwisha anguka kabla nini? Kabla ya sheria. Sasa kama ulianguka dhambini, mnanielewa vizuri hapo? Yaani wewe ulianguka kabla hujapewa sheria. Sheria Mungu anaileta wakati wa Waebrania kuonyesha anguko namna ilivyotokea. Mnanipata wateule? Kwa jinsi ya sheria hakuna mtu atakayeokoka. Kwa maana Mungu hakuweza kukaa katikati ya Waebrania akawa anatembea juu ya nguzo ya moto. Akawa juu ya Waebrania. Hawezi kukaa katikati. Angekaa katikati angewaua wote kutokana na dhambi. Akaamua kuchora sasa mchoro wa ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye taifa moja kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Mungu akatumia taifa la Waebrania kuchora mchoro huo, namna gani mwanadamu anapaswa kupata nini? Kupata wokovu nje ya matendo ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu hakuna atakayepata wokovu kwa njia ya matendo ya nini? Kwa njia ya matendo ya sheria. Na uthibitisho wa jambo hilo, fungua kitabu chako. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 3 mstari wa 20. Tusomee.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Hapo hapo anatosha. Hakuna mwenye mwili. Yaani lugha nyingine unaweza kusema hivi. Hakuna umbile litakalohesabiwa nini? Haki kwa njia ya matendo ya nini? Ya sheria. Kwa nini? Umbile lilikwisha anguka dhambini. Kwa hakuna mwanadamu atapata wokovu kwa njia ya sheria au matendo ya nini? Yatokanayo na utekelezaji wa sheria. Hakuna mwanadamu atapata wokovu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ilikuja, sawa, kuonyesha dhambi ilikotokea na kuhukumu Kumdhani. Na nipata vizuri hapo wateule? Mnanielewa vizuri hapo? Uthibitisho mwingine wa jambo hilo, fungua kitabu hicho cha Warumi, waraka kwa Warumi sura ya 4 mstari wa 15. Hebu tusome hapo.
Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwa na sheria hapana kosa.
Sikia hiyo. Pasipokuwa na sheria hapana nini? Kosa. Na sheria ndiyo inayoleta nini? Ghadhabu au hasira. Na ndio maana unaposikia napowaambia kwamba agano la kale lilikuwa ni agano la ghadhabu. Kwa nini walipewa sheria kuionyesha ghadhabu na hasira ya Mungu juu ya wanadamu kutokana na anguko la Adamu? Kwa hiyo mnanielewa vizuri hapo. Kwa Mungu alileta sheria kuonyesha kwamba kwa njia ya matendo ya sheria huwezi kupata wokovu. Ndio maana leo tunawashangaa baadhi ya watu ambao wanashikilia mfumo ya sheria ya dunia, I mean sheria ambayo ni ya agano la kale wanaishikilia wakati Biblia ilikwisha hukumu. Umeelewa vizuri hapo? Hakuna atakayeokoka kwa njia ya matendo ya sheria. Never. Utaokolewa kwa njia ya imani ya Yesu. Alafu Yesu atakupa ufunuo wa neno lako la wakati wako, alafu ndilo litakao kukusanya. Na huyo Roho atakuja kwako ili akusaidie, sawa, kuliishi hilo neno. Na hapo ndiko tunapata wokovu. Wateule mnanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo hakuna atakayepata wokovu kwa njia nini? Ya matendo ya nini? Matendo ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu maumbo yote yalitenda nini? Yalitenda dhambi. Sasa niliwaambia agano la kale ilikuwa ni agano la maumbo. Mungu alikuwa anatumia kanuni ya maumbo kuchora siri za roho, akionyesha kwa jinsi ya maumbo, kwa sheria ya maumbo hakuna mtu anaweza kupata wokovu. Sasa yule Mungu wa agano la kale alikuwa ni Yehova mwenye ghadhabu, au unaweza kusema ni Yehova mwenye hasira. Umeelewa vizuri hapo? Yehova anayeghadhibikia kutokana na nini? Na anguko la dhambi. Unanipata wateule? Huyu ni Yehova tunazungumza habari zake. Sasa Biblia inasema kusoma chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13. Mungu anamwambia nabii wa Bwana Isaya, mimi tangu leo mimi ndiye. Yesu anatokea duniani akivaa jina linalotafsiri sawa yule Yehova wa agano la kale. Alichobadilisha tu, alibadilisha kutoka kuwa Yehova mwenye ghadhabu akaja kuwa Yehova nani? Yehova Mwokozi. Ndio maana nikawaambia ukichukua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25, 26, Yesu anathibitisha jambo hilo. Anasema mimi ndiye. Na niliwaambia Kiebrania, mimi ndiye, ukilibadilisha Kiebrania maana yake Yawe. Na Yawe Kiebrania Yeshua. Yeshua Kiebrania ni Yesu. Na Yesu Kiebrania ni Yehova Mwokozi. Sio Mungu mwenye ghadhabu, bali ni Yehova Mungu mwenye kuokoa au mkombozi. Kwa nini? Mungu alitoka kuwa nguzo ya moto, Mungu anayeghadhibikia maumbo, akabadilisha akavaa umbo. Kwa Mungu akichukua umbo, kanuni zote za maumbo zinakufa. Na kila umbo litakao muangalia yule mwenye umbo atapata nini? Atapata wokovu. Mungu akatoka kuwa Mungu roho akavaa mwili. Yesu akatokea duniani. Anamwambia mwanamke, mimi ndiye yule wa agano la kale, ndiye nasema nawe. Na Yesu alithibitisha haya mambo, nitawaonyesha pia. Yesu alithibitisha haya mambo. Hapa anathibitisha kwamba yeye ni nani? Ndiye. Sawa sawa na chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 10 na ngapi? 13. Sasa tuangalie, niliwaambia juzi ile, niliwaambia kwamba huyu Bwana Yesu tunazungumza habari zake, yeye pia ni Niko, anajulikana kama nani? Niko. Sawa eh? Fungua Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 47 mpaka wa 58. Tuunganishe hivi vitu ili tupate majawabu ya jumla, ili tusiyakose. Sababu siku zimekwisha, unapaswa kulipata jambo hili. Ukilikosa, Yesu atakapokuja atakukosa pia.
Ni Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 47 mpaka mstari wa 58. Sawa eh? Umenipata vizuri? Lakini wewe tusomee tu mstari wa 58. Unasemaje?
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Sikia hapo. Anasema yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi nani? Niko. Mimi nani? Niko. Ulichopaswa tu uchukue tu Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 58, umtoe pale mpeleke kwenye Agano la Kale. Nenda kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Kutoka sura ya 3 mstari wa 14.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Sikia hiyo. Kutoka sura ya 3 Mungu anaongea na Musa, anamwambia waambie mimi niko, nimekutuma. Yesu anatokea duniani. Ni Mungu yule yule. Niliwaambia unachukua tu Mwanzo 1 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu unajumlisha na Yohana Mtakatifu 1:1 jumlisha na Yohana Mtakatifu ngapi? 1:14 jumlisha na waraka wa pili wa Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Utamwona ni Mungu aliyechukua mwili akavaa akaja kwetu. Mungu anamwambia, Mungu aliyevaa mwili aitwaye Yesu anawaambia Waebrania, Ibrahimu asija kwako, mimi nani? Niko. Ulipaswa tu umtoe pale umpeleke kwenye Kutoka 3 sura ya 14. Amini Kutoka 3 au Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Utapata jawabu la jumla kwamba yule wa Agano la Kale ndio yule wa Agano Jipya. Tofauti tu kwamba Yehova wa Agano Jipya alikuwa Yehova Mwokozi au Yehova Mkombozi au Yehova anaokoa. Yesu tunazungumza habari zake. Mnanipata wateule? Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi. Unaweza kusema hivi. Huyu mimi niko wa Kutoka 3 mstari wa 14 na wa Yohana 8, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 58. Huyu mimi niko, huyu ndiye mimi ndiye. Umeelewa? Au mimi ndimi. Ulitakiwa uende kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13, unaongeza na au unajumlisha na, sawa eh? Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 26. Utaona mimi ni niko ndiye mimi ndiye, ambaye ni Yesu ambaye tunazungumza habari zake. Ni Mungu yule ambaye alitokea kwenye Agano la Kale akaja kwenye Agano Jipya. Ni huyo huyo. Alitoka kwenye lugha ya maumbo akiwa katika roho, akavaa mwili, akatoa kanuni ya maumbo kwenda kwenye roho, akaiondoa sheria ya maumbo ikaja kuwa sheria ya roho, sheria ya roho inayokuja kwa njia ya ufunuo. Na sheria ya Mungu inayokuja kwa njia ya ufunuo ni rahisi sana kuitekeleza, kwa sababu anayetekeleza ni Roho wa Mungu ndani yako, bali sio wewe. Lakini wewe kwa jitihada zako za matendo yako ya maanguko, Umeelewa? Kwa sababu hii mwili tulionao ni miili ya maanguko, ni miili iliyokwisha anguka. Kwa njia ya jitihada zako hakuna mwanadamu atapata wokovu. Sawa sawa na Warumi sura ya 3 mstari wa 20 na Warumi sura ya 4 mstari wa 15. Hakuna atakayepata wokovu. Ilibidi Mungu lazima avae mwili ili auwe kanuni zote za maumbo, aondoe sheria itokanayo na matendo ya mwili au matendo ya umbile la anguko, lije kwa njia ya sheria ni sheria ya Roho inayokuja kwa njia ya ufunuo. Wateule, mnanipata vizuri hapo? Tunazungumza habari za Yesu. Tunazungumza habari ya nani? Habari za Yesu. Umeelewa vizuri? Sasa mimi niko sawa wa Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 ambayo mimi ndiye wa chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13. Sawa? Wakati Mungu anaongea na Musa pale kwenye Kutoka, sawa, sura ya 3, Mungu akaenda kulifunua jina lake ambalo lilitumika kwenye Agano la Kale. Umenipata vizuri hapo? Akajifunua kama Yehova mwenye ghadhabu, Yehova mwenye Mwenye hasira. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilijulikana, nami nilipomtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta.
Hapo hapo anatosha. Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, Mungu anatoa mimi niko. Sawa, mimi nini? Niko. Akitaja anwani ya uwepo wake. Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Mungu anatoa jina la Yehova likiwa na tafsiri ya Mungu mwenye ghadhabu. Mnaipata vizuri hapo? Mungu mwenye nini? Mwenye ghadhabu. Akamwambia Musa, mimi ni Yehova. Utawaambia Waebrania kwamba mimi nani? Mimi ni Yehova. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi. Sawa? Unaweza kusema hivi au tafsiri halisi inayopatikana ni hii. Yehova wa Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Huyu Yehova ndiye Yehova mimi ndimi, Yehova mimi ndiye, au Yehova nani? Mimi niko. Huyu ni Mungu tunazungumza habari zake. Ni Yesu, Mungu aliyekuwa katika roho kutoka kwenye Agano la Kale. Naomba zile michoro nilifanya michoro ili tulipate, ili tulichole hapa ili tulipate. Tupate jawabu la jumla. Hizi hesabu ni muhimu sana kulipata. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utapata Yehova Mungu mwenye ghadhabu. Mungu mwenye nini? Mwenye ghadhabu. Bila shaka utalipata hilo jawabu. Sasa huyu Mungu mwenye ghadhabu wa Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9 ndio huyu ambaye anapatikana kwenye Kutoka 3:14 na chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13. Utapata jawabu hivi: Yehova mimi ndiye, Yehova mimi ndimi, Yehova mimi niko. Mungu huyu mwenye ghadhabu wa Agano la Kale. Mnanipata vizuri hapo? Wateule mnanipata vizuri? Sasa tunakuja kwenye jawabu la jumla. Niliwaambia jina Yesu Kiebrania maana yake ni Yehova Mwokozi. Yehova nini? Yehova Mwokozi. Kwa jawabu nyingine unaweza kusema hivi, Yesu Yehova Mwokozi, yeye ni mimi ndiye, mimi ndimi, au mimi niko. Sawa sawa na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 26. Unajumlisha na Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 58. Utaona kabisa Yesu tafsiri yake Yehova Mwokozi, mimi ndiye, mimi ndimi, au mimi nani? Mimi niko. Kwa hiyo utaona mimi niko, mimi ndiye, mimi ndimi wa Agano Jipya ndio yule wa Agano la Kale. Tofauti ni kwamba wa Agano la Kale ni Mungu alikuwa katika roho, akawa anatumia maumbo kuchora siri za ufalme na akionyesha sheria kwa njia ya kwamba kwa wanadamu kwa njia ya sheria hawezi kupata wokovu. Mungu akachukua umbile, akaua kanuni zote za maumbo. Alipochukua mwili, kanuni zote za maumbo zikafa. Sheria itokanayo na jitihada ya matendo ya mwili wa mwanadamu uliotokana na anguko. Umepata vizuri hapo? Yesu akavaa mwili kutengua kanuni ya dhambi ili mwanadamu apate wokovu kwa njia ya ufunuo wa Roho. Mnanielewa vizuri hapo? Mnanipata vizuri hapo? Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake. Ndio maana tunamchora kutoka kwenye Agano la Kale tunamleta kwenye Agano hili, kwenye Agano Jipya. Mmenipata vizuri? Wateule mnanielewa? Sasa uthibitisho mwingine kwamba huyu Yesu ambaye mimi ndiye, mimi ndimi, mimi ni niko, huyu alithibitishwa na maandiko. Maelezo kwamba huyu ndiye Bwana wa Agano Jipya na ndiye alikuwa Bwana wa Agano la Kale. Kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika lugha ya Roho. Ni Yesu tunazungumza habari zake. Mnanielewa vizuri hapo? Huyu Bwana ambaye tunazungumza, Yesu anaitwa Bwana. Sawa eh? Bwana. Cheo cha Bwana ni cheo cha Mungu, sio cha mtu. Hata wakitokea mabwana, Yesu atakuwa Bwana wa mabwana. Kwa nini? Cheo chake cha Bwana ni cheo cha kiungu. Wakitokea mabwana duniani watakuwa wanamwakilisha tu, lakini yeye anakuwa Bwana wa mabwana. Kwa tunataka kumuona huyu Bwana wa Agano la Kale ndio yule Bwana wa Agano Jipya, ili tupate hizi hesabu vizuri. Wateule, mnanielewa vizuri hapo? Niwathibitishie hili wakati tunakwenda, kwa sababu tunachotafuta hapa kujua ubatizo wa jina la Yesu Kristo ulitumika pia kwenye Agano la Kale. Huyo nataka kwenda kuwapeleka huko. Mnalipata vizuri? Sasa tunataka kumuona Bwana wa Agano Jipya ndiye Bwana wa Agano la Kale. Fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11. Hebu tusomee ndugu.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Hapo hapo Paulo anawaandikia Wafilipi. Wafilipi ni watu waliokuwa kwenye nchi ya Uturuki, I mean Ugiriki ya sasa. Umeelewa vizuri? So Wafilipi walikuwa kwenye Ugiriki ya sasa. Paulo anawaandikia waraka akiwaambia huyu Yesu tunazungumza habari zake kwamba katika siku hizo kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni nani? Sasa kama Yesu Kristo ni Bwana, ni cheo cha kiungu niliwaambia. Ni cheo cha nini? Cha kiungu. Na Paulo wakati anaandika waraka utaona ile jina ameandika Yesu Kristo ni Bwana, yote ameweka kwenye herufi kubwa na kili za herufi kubwa kwamba Yesu Kristo ni Bwana, herufi kubwa, akionyesha katika nakili, kwa sababu manabii wako hivi, mitume na manabii wakati wanaandika zile nyaraka walikuwa wanaandika kwa njia ya ufunuo wa Bwana, hawakuandika kutoka hewani. Kwa wakati anaandika anajua kabisa kuna nakili za manabii zitafafanua, sawa eh? Kuleta jawabu ya jumla kwamba huyu anaandikiwa hapa ni nani. Hapa anaandikiwa kwa herufi kubwa kumweleza Yesu kwamba ni Bwana. Sasa huyu Bwana wa herufi kubwa ambaye anatajwa kwenye Wafilipi 2 sura ya 10, I mean Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11, ndio yule anaonekana kwenye Agano la Kale. Ni huyo huyo, hajawahi kubadilika. Ni nani? Ni huyo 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 ambaye hajawahi fanya. Ifungulie, fungua Biblia yako, chuo cha Nabii Isaya. Fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 24. Angalia nakili hizo, alafu tutachukua huku kwenye kutoka kwenye Agano la Kale tutaleta kwenye Agano Jipya tupate hesabu. Chuo cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 24.
Kwa hiyo asema Bwana, Bwana wa majeshi, mwenye enzi wa Israeli.
Hapo panatosha. Unajua wateule, niwaambie jambo moja. Njoo na Biblia yako. Njoo na Biblia. Hapa tunafundisha. Elewa vizuri. Ni ufunuo wa Yesu. Ni ufunuo wa Roho wa Mungu. Sio mawazo ya mtu. Njoo na Biblia ufuate. Kuna nakili tunazifuatilia. Tunatoa, Mungu anazifunua siri za ufalme. Na niliwaambia hizi ni nyakati za mwisho, Yesu anarudi. Sasa Isaya anawaandikia, anasema Bwana kaweka B kubwa, W ndogo, A ndogo, N ndogo, A ndogo. Alafu akaweka koma, akaandika Bwana wa majeshi. Ile neno Bwana wa majeshi iliyofuatia yote ilikuwa na herufi kubwa tupu. Unanielewa vizuri hapo? Manabii wanapoandika wanajua kwamba kuna nakili zingine zitakuja, kwamba kuna maandiko mengine yanaendelea kuletwa. Kwa wakati Isaya anaandika anajua nini kinaenda kutoa tafsiri mwisho. Paulo anakuja kuwaonyesha watu kwamba yule Mungu Bwana wa Agano la Kale aliyoandikiwa kwa herufi kubwa ndio huyo hapo Yesu Kristo anazungumza habari zake. Unanipata vizuri hapo? Ni yule yule mmoja, hajawahi kubadilika. Ni Mungu yule yule. Na uthibitisho mwingine, fungua kitabu hicho cha chuo cha Nabii Isaya sura ya 3. Sura ya 3. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 3 mstari wa kwanza. Hebu tusomee.
Kwa maana tazama, Bwana, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula.
Hapo wanatosha. Sikia hapo, Isaya anaandika tena, anarudia ile nakili. Bwana anaweka B kubwa, W ndogo, A ndogo, N ndogo na A ndogo. Alafu koma akaweka Bwana herufi kubwa. Paulo anakuja kama nabii wa Bwana, anatoa zile nakili akiionyesha dunia kwamba yule Bwana wa Agano la Kale aliandikia kwa herufi kubwa ndio yule ambaye Yesu tunazungumza habari zake. Ndio maana Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11 Paulo anathibitisha kwamba Yesu Kristo ni Bwana, tena akamwandika kwa herufi kubwa kumrejesha kule kwenye Agano la Kale. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika Biblia hii maeneo mengi ya Agano la Kale utakuta Biblia imeandika hivi, utaona either Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, alafu Mungu wanaanza na M kubwa, U ndogo, N ndogo, G ndogo na U ndogo, au wanaweza kuweka B kubwa, W ndogo, A ndogo, N ndogo na A ndogo, alafu Mungu akaandika kwa herufi kubwa tupu. Utaona Biblia inasema Bwana Mungu. Sasa hutakuta kwenye Biblia Bwana na Mungu zote zina herufi kubwa kwa wakati mmoja. Huwezi kuona kwenye Biblia. Kwa nini? Huyo Bwana ndiye Mungu. Yaani huwezi, kwa sababu ukiweka herufi zote kubwa kwa njia ya nakili za kinabii, ukiangalia zile herufi kubwa zote, maana yake walikuwa na watu wangapi? Watu wawili wanazungumza habari zake. Lakini Biblia ni siri zilizofichwa kwa njia ya maandiko, yameandikwa kwa njia ya nakili za kinabii zikificha siri za ufalme. Kwa Paulo anakuja kurejea kwamba yule Bwana wa Agano la Kale ndio huyo hapo nazungumza habari zake. Fungua kitabu cha Kutoka, hebu tuone hapa ili mlipate pia. Fungua Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ngapi? Sura ya 20 ili mlipate. Sasa Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa sikiliza hayo, angalia nakili hii inaandikwa na Musa. Eneo hili hapo. Musa anaandika hiyo nakili. Nabii wa Bwana. Iangalie vizuri sana kutoka kwenye maandiko. Soma Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Hapo kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema. Neno Mungu au jina Mungu pale wameandika M kubwa, U ndogo, N ndogo, G ndogo na U ndogo. Mungu. Mmepata vizuri hapo? Sasa endelea sasa,
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Hapo panatosha. Angalia chini, Musa anaandika sasa. Sasa anamuonyesha kile cheo chake. Unaona Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa tupu, alafu Mungu imeanza na M kubwa. Kwa nini? Ni mmoja. Bwana ndiye Mungu. Yaani dunia inaposema Yesu ni Bwana, wajua kabisa Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Kwa sababu huwezi kuwa na Bwana alafu kuwa na Mungu. Biblia ya Kiebrania inakataa. Hesabu zinakataa. Bwana ndiye Mungu. Ndio maana unaona tunamchora kutoka kwenye Agano Jipya, tunawaleta kwenye Agano la Kale na kuonyesha tofauti iliyopo. Huku kwenye Agano la Kale alikuwa ni Mungu katika roho akitumia maumbo. Agano Jipya akavaa mwili, akavaa umbile, akaua kanuni za maumbo na sheria za maumbo. Biblia akaleta ufunuo wa roho. Ni yule yule ambaye hajawahi kubadilika. Kwa nini? Yeye ndiye Bwana na nani? Ni Mungu pia. Huwezi kusema kuna Bwana alafu useme kuna Mungu. Yaani kuna Mungu mwingine alafu kuna Bwana Yesu. Ufalme utakuwa umejifitinisha wenyewe. Unanipata vizuri hapo? Twende vizuri tulipate ili tunapokwenda kwenye ubatizo wa Waebrania niwathibitishie kwamba Waebrania walibatizwa kwa jina la Yesu. Umeelewa vizuri hapo? Na Mungu alitumia lugha ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale kuchora siri za Agano Jipya ili kila atakayemwamini Yesu na kubatizwa kwa jina lake na akapokea Roho Mtakatifu, umeelewa vizuri, na ishara za matendo yatokanao na ufunuo wa Roho, maisha halisi ya wokovu yatakayothibitisha kuikataa dhambi, hao ndio watakaookolewa. Unapata vizuri? Hao ndio watakaookolewa. Yalichorwa kutoka kwenye Agano la Kale. Mungu aliendelea kuyachora haya mambo, kuleta siri zake kuelekea siku za mwisho. Mnanipata vizuri hapo? Kwa hiyo nimeonyesha hapa kwamba yule Bwana wa Agano Jipya ndio yule Bwana wa Agano nini? Agano la Kale. Sasa huyu Bwana wa Agano Jipya alielezwa pia maeneo mengi. Na huyu Bwana wa Agano Jipya ndiye Mungu. Yaani huwezi kumtofautisha kati ya Bwana na Mungu, na nitawaonyesha. Nitawaonyesha tu pasipo shaka yote. Fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 24 mpaka wa 30.
Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Hapo hapo Tomaso, wakati Yesu amewatokea mitume 10, yeye hakuwepo. Wakati huo Yuda Iskariote ameshakufa. Walibaki mitume 11. Ulipata vizuri hapo? Tomaso alikuwa kwenye shughuli zake kwa sababu walikuwa wanasubiri uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia msitoke mpaka Roho atakavyokuja. Yes, lazima lile Roho lije na lilete ishara. Mawili walikuwa tayari wanayo. Yesu alishawapa imani, waliliamini neno la Yesu. Sawa eh? Pili, Yesu aliwasamehe dhambi. Na uthibitisho wakati anawatawaza miguu, Petro akamwambia hutanitawaza, kwa sababu kama sitakutawaza huna shirika na. Petro akasema hata sio tu kunitawaza, hata kuoga pia mwili mzima. Yesu akamwambia walio safi anahitaji kuna. Yesu alikuwa anathibitisha msamaha wa dhambi ambayo Yesu alitoa. Na nipata vizuri hapo. Kwa tayari mitume wana vitu vingapi? Viwili. Wana imani ya neno la Yesu. Pili, wamesamehewa nini? Dhambi. Tatu, Roho Mtakatifu hajashuka. Yesu akamwambia msitoke Yerusalemu mpaka Roho atakapokuja. Umeelewa vizuri hapo? Siku ya Pentekoste Roho akafanya nini? Akashuka. Lile la tatu lilipokuja likaja na ngapi? La nne. Ishara zikaambatana na nani? Mitume. Mapepo yakakimbia. Mwenendo halisi wa wokovu ukatokea. Utokanao hautokana au ni matendo yasiyotokana na matendo ya sheria ya maumbo, bali ilikuwa ni matendo yatokanao na ufunuo wa Roho aliyo ndani yao akiwawezesha namna ya kuishi. Na ndivyo kanisa litakalotakiwa kuwa toka kwenye kielelezo. Mnaipata wateule vizuri hapo? Sasa Yohana ni Tomaso akuwepo, wakamwambia Bwana, tumemwona Bwana. Biblia inataja pale kabisa, B kubwa imeandikwa, B kubwa, W ndogo, A ndogo, N ndogo na N ndogo. Sasa tumemwona Bwana. Sasa huyu Bwana Kiebrania, Waebrania ukiona wanataja Bwana ujue ndio Mungu wao. Tomaso akamwambia, mimi kama sitaona kovu za ile misumari niliyomuona pale juu akigongelewa, nisipoona ubavu wake, ile alama ile ya mkuki ule, anasema mimi sitasadiki. Baada ya siku 8 Yesu akatokea. Alipotokea katikati yao, Tomaso akiwepo pamoja nao, akamwambia Tomaso, njoo, nyosha mkono wako, ingiza kwenye makovu haya. Chukua mkono wako, amini kidole chako, ingiza kwenye makovu haya.